Lakini hawa ambao mbegu imeangukia kwenye miba wanasongwa sana na shughuli. Unakuta mtu anasema niko busy, I'm busy. I'm busy with my work, with my business. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko busy na shughuli zake. Kazi za ulimwengu huu zimemsonga, kana kwamba ile mbegu ambayo ameipanda kwake, ambayo imekaa ndani yake, haina muda wa kusema stawi, izae matunda mazuri. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa hatimaye tunapambana, tunapambana, tunafanya, tunafanya. Watu wa namna hii hawaoni matokeo. Ndio wanaokuja kwamba ninatoa sana sadaka, nimefunga sana, nimeomba sana, lakini Mungu hatendi, lakini Mungu ajibu. Nimefanya hivi, nimeenda hivi na hivi. Kwa sababu gani? Wameweka vipaumbele vitu vingine vingi ambavyo vimewasonga, na neno la Mungu limekosa nafasi ndani yao. Kuliamini wala liamini, wanalipokea vizuri kabisa na wamelishika na wanalielewa, lakini sasa hayo mambo ya dunia yamewasonga. Anasa ndo nyingi za kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona makanisani mtu analijua neno kabisa, analijua neno. Huyu mtu ukikaa chini ukiongea naye, yani ni mtu ambaye analielewa neno na alifahamu vizuri kuliko kawaida, lakini angalia yale anayoyafanya sasa, utabaki kushangaa na kujiuliza how it's possible, inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni udongo mzuri. Kwa nini usichague kuwa sehemu ya udongo mzuri, ambapo mbegu ikipandwa izae na kustawi, ambapo mbegu ikipandwa istawi, itoe matunda, izae moja mia, mengine mia mia, upate matunda matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba na mbegu ilipoangukia kwenye udongo mzuri wenye rutuba, ulizaa moja kwa mia, moja kwa ngapi, ukazaa matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata kwenye ulimwengu wa roho katika maisha yetu, ni wale ambao wamepanda neno la Mungu ndani yao, na wao ni watu sahihi, wamelishika lile neno na kulifanyia kazi na kulitendea kazi na kulifuata lile neno. Hawa watu ya kwamba ni watu ambao hawajawahi kukata tamaa, pamoja na kusema hawajawahi kuchoka, pamoja na kutukana hawajawahi kuchoka, pamoja na kuwa walikosa msaada lakini hawajawahi kuchoka. Wanafanya kwa bidii zote, wanatenda kwa bidii zote. Anasema kwamba ipo siku hao watu watazaa moja kwa mia, watazaa mbegu moja itazaa mia, itazaa maelfu. Ndio watakaofanikiwa, ndio watakaoinuka, ndio watakaosogea mbele, ndio watakaopiga hatua. Kwa nini usichague kuwa sehemu ya udongo mzuri? Kwa nini usiwe udongo mzuri? Kwa kuwa apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nimemaliza na kwamba hakikisha una mbegu sahihi katika maisha yako, ambao ukipanda itakupa mazao yaliyo mazuri, utavuna yaliyo mazuri. Lakini usihakikishie tu kwamba mbegu ni sahihi, lakini jihakikishie kwamba wewe pia ni udongo mzuri, ni udongo mzuri ambapo hiyo mbegu ikikaa ndani yako itaendana na mbegu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mbegu nzuri inaendana na udongo mzuri, eh? Unaweza ukapanda mbegu nzuri kwenye udongo ambao sio mzuri na usipate matunda mazuri. Na mbegu ndio nzuri kabisa, nzuri kabisa, right seed, hakuna mangijangija, ina ubora wote, ina ubora wote. Lakini ukiipanda sehemu ambayo sio sahihi, tarajia ya kwamba hiyo mbegu ni ovyo. Kwani unafikiri wangapi wachungaji wangapi wanasoma neno la Mungu na hilo neno wanalitumia vibaya, wanadanganya watu, wanaibia watu, wanatapeli watu. Sisemi wachungaji wote, baadhi makristo wa uongo Biblia imewaita. Ni wangapi? Ni wangapi wanasoma neno wanaijua, lakini wanalitumia hilo neno kugeuza, wanafanya ya kwao.